Ni kitu gani nimewaandalia leo? Nipo kwa ajili ya kuwafurahisha Watanzania wote wa Tanzania.
Leo utatufurahisha. Yes, ladies and gentlemen, we got D Voice live right here kutoka headquarters za Wasafi Media. E bana, hii ndio ile time ambayo kila Mtanzania anaenda kufurahishwa na kijana kutoka lebo ya WCB Wasafi. Ile moment ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana ndio imefika. Kutokea jana usiku, D Voice alisema leo atatembelea hapa headquarters za Wasafi Media na atakuja kutufurahisha. Takriban mwezi mmoja toka ametambulishwa na lebo kubwa ya muziki Afrika WCB Wasafi. Nyie kama mashabiki mmempokea kwa support kubwa, mmempokea kwa moyo, lakini pia mmeweza kusupport kazi zake, mmesupport album yake Swahili Kid the album, na ndani ya mwezi mmoja tu, na yeye leo akasema ana jambo ambalo anataka kuja kutufurahisha mimi na wewe na sisi wote hapa leo hii tunaenda kufurahishwa na D Voice, au sio? Mpo tayari kwa ajili ya kufurahishwa kutoka kwa D Voice right now? Jamani, mko tayari? Sema woyo woyo woyo. Sema woyo woyo woyo. Jamani, mpo tayari kwa ajili ya kufurahishwa na D Voice? Sasa pale YouTube nataka nione comments nyingi sana. Kama uko tayari D Voice aweze kukufurahisha muda huu hapa, na hii ni popote pale Tanzania na popote pale ambapo unatazama matangazo haya, weka comment unataka kufurahishwa na D Voice na tuambie uko mkoa gani, uko wapi muda huu hapa. Bila kupoteza muda, bila kupoteza wakati, D Voice tunaomba uchukue mkasi sasa uweze kutukatia utepe, alafu tujue ni jambo gani ambalo D Voice amekuja kutufurahisha nalo. Mko tayari kufahamu ni kitu gani? Mko tayari kufahamu ni kitu gani? Hii ndio ile moment, ladies and gentlemen. Ngoja kwanza tutahesabu kutoka 10 mpaka 1. Tutahesabu kutoka 10 mpaka 1, alafu upande huu hapa tutavuta huku, upande ule wa kule tutavuta kule. Eh bana, tunataka kufahamu ni kitu gani ambacho D Voice amekuja nacho. Tunaanza kuhesabu, twende 10. Tunaanza 10 mpaka 1. Haya, twende 10. Woyo, woyo, woyo. Oh my God. Oh my God. Woyo, woyo, woyo. Sema woyo, woyo, woyo. Eh bana, kama ambavyo unaona hapa picha kubwa kabisa, picha kali. Tukae kushoto na kulia kwa ajili ya watu waweze kupata picha na kuona. Ehe, tukae kwa pembeni kidogo hapa kwa ajili ya kuweza kuona ni kitu gani. Umeona hiki ni kitu gani? Hapa ni kibubu cha sikukuu. Sema kibubu cha kibubu cha. Wataka kujua hiki ni kitu gani? Na hapa kuna picha kubwa kabisa ya D Voice Mnyamwezi kapoa. Ndani ya siku 30 tu maisha yamebadilika. Ndani ya mwezi mmoja kutambulishwa na lebo ya muziki Afrika WCB Wasafi, D Voice anakuja na kibubu cha kibubu cha. Unataka kujua ni kitu gani? Unataka kufurahishwa? YouTube nataka nione comments nyingi sana. Unataka D Voice akufurahishe? Sasa tutaelekea pale baada ya kufahamu kwamba D Voice amekuja na kibubu cha sikukuu, tutaelekea pale sasa ambapo kila Mtanzania atakuwa anafurahishwa, kila Mtanzania atakuwa anafurahi. D Voice, naomba tuongoze pale sasa kwenye banda kuu la kwenda kutufurahisha. Watangazaji wote kutoka Wasafi Media tuelekee pale, alafu